Yule bwana aliyekuja kwa Bwana Mtume akamwambia, ya Rasulallah, qul li qawlan, niambie neno ya Rasulallah, la asalu baadaka, sitauliza baada yako wewe mwingine yoyote kumuuliza kuhusiana na hilo. Akamwambia, qul la ilaha illa Allah, sema neno hili, thumma staqim, kisha kuwa na msimamo na neno hili, ishi nalo neno hili, istiqama katika taa ya Mwenyezi Mungu. Ukisema la ilaha illa Allah, viungo vyako vyote vikubali la maabuda bihaqin fil wujudi illa Allah. Mdomo wako ukubali hivyo, masikio yako yathamini hilo, masikio yako yasikilize hilo, macho yako yaione la ilaha illa Allah, mikono yako iwe hivyo, tumbo lako litambue la ilaha illa Allah, tupu yako itambue la ilaha illa Allah, miguu yako itambue la ilaha illa Allah. Ndiyo Mtume anamwambia yule bwana, kul la ilaha illa Allah, sema neno hili, thumma staqim, kisha kuwa na msimamo nalo. Umefahamu? Ukisema ashhadu an la ilaha illa Allah, ndio umeshasema la ilaha illa Allah hivyo eh? Sasa unatakiwa istiqama. Hii la ilaha illa Allah sio neno dogo. Dunia yote na vilivyomo vitiwe katika upande mmoja wa mizani na upande wa pili kuwekwe la ilaha illa Allah. Dunia na vilivyomo haiwezi kulinyanyua la ilaha illa Allah. Na katika hadithi al-Qudsi jalla sha'nuhu, Maulana anasema la ilaha illa Allah hisni, la ilaha illa Allah ni ngome yangu. Faman dakhala, atakayeingia katika ngome yangu, amina min adhabi, ataaminika sitomuadhibu mtu huyo. Ukiitamka la ilaha illa Allah ukawa na istiqama nayo, wewe ushasalimika na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Ndio aliowatangaza Allah akasema, alladhina qalu thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu. Anasema maneno hayo, neno hili tu la ilaha illa Allah, lakini ukitamka katika mdomo wako lienee katika mwili wako na maisha yako na harakati zako na kazi zako zote ziwe la ilaha illa Allah. Tunakwenda pamoja. Amara rabbi bilqisti, Mola wangu, Mola wetu wa Islam ameamrisha. Hii ni amri, wal amru yaktadhi alwujuba, ameamrisha bilqisti, watu wote tuwe waadilifu. Tusimuangalie fulani anafanya nini, jiangalie wewe ni mwadilifu kiasi gani. Sawa? Usimsukumie mtu ukamuangalia yeye, anza wewe kwanza. Una watoto wako unawalea kiuadilifu, una wake zako wawili unaishi nao kiuadilifu, una wazazi wako unaishi nao kiuadilifu, una jirani zako wahalumajara. Anza wewe mwenyewe, usimuangalie yule kule. Nabii Allahi Isa anasema ajabu kubwa, kuna watu wepesi wa kuona vibanzi vilivyo katika macho ya wenzao, Anashindwa kuliona boriti lililo katika jicho lake. Usimuangalie mtu, kila kosa lipelekee kwako wewe kwanza. Tunakuwa wepesi tukizungumza neno watu wanapanda ngazi, Unapanda ngazi wewe mwenyewe hujajiangalia vipi? Tunafahamiana? Kwanza tujiangalie wenyewe. Amara rabbi bilqisti biladili walistiqama. Jambo la pili, wa aqimu wujuhakum, Allah ameamrisha muzielekeze nyuso zenu inda kulli masjidin, kila mnapotaka kusujudi muzielekeze kwa Allah, muzielekeze kutaka radhi zake Allah. Aitawajjahu, elekeeni Waislamu, likulliyatikum, wote wote kabisa, yani mtu wote wote aelekee wapi? Ilaihi, Aelekee kwa Allah mtukufu. Inda kulli sujudin, kila unaposujudi nenda wote kwa Mwenyezi Mungu, mwambie ya Rabbi nimekuja, ya Rabbi abduka dhalil, ya Rabbi abduka almiskin, ya Rabbi abduka almuhtaj, ya Rabbi abduka dhaif, as'aluka ridhaka wal jannata ya Rabbi faghfir li jamia ma qaddamtu min adh-dhunubi. Zungumza na Mola wako katika sijida, na hapo ndipo mahala ambapo mtume wako amekwambia uko karibu na Mwenyezi Mungu Subhana kuliko mahala pengine popote. Maliza haja zako. Kama umepata bahati ya kwenda ikulu, basi ukiwa katika sijida uko katika ikulu ya Mwenyezi Mungu, zungumza shida zako. Umefahamu? Unaonaje ukiitwa nyumba nyeupe siku hiyo, ukiambiwa una shida gani mmango? Ushafahamu eh? Utasema mzee, mie kazi yenyewe kule mshahara mdogo, mpaka sasa hivi ahali wangu nyumba pa kulala sina, nishakuwa na watoto watatu. Utamaliza maneno. Basi mwambie Mwenyezi Mungu pia, ya Rabbi, mimi mja wako, mimi mhitaji kwako, mimi ni dhaifu kwako, mimi nataka radhi zako, ya Rabbi, adhabu zako siziwezi. Mwambie Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo maana ya kuambiwa katika maneno haya, Mwenyezi Mungu anakwambieni wa aqimu wujuhakum, zielekezeni dhati zenu, zielekezeni dhati zenu, inda kulli masjidin, kila mnaposujudi, ai tawajjahu likulliyatikum ilaihi, elekeeni kwa ujumla wenu, lugha nyepesi, wote wote. Ukisujudi paja lako la uso, akili zako, masikio yako, midomo yako, pua yako, mikono yako, wewe wote uwe umeelekea kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shafahamu eh? Ndio watu wakafanyiwa operation, wanakatwa miguu wakiwa katika sijida. Umefahamu? Kwa sababu mtu akiwa katika sijida hana tena mawasiliano na watu wa dunia, yuko mbali kabisa. Tayib, waduuhu, muombeni Mwenyezi Mungu. Waduuhu, muombeni Mwenyezi Mungu, au muabuduni Mwenyezi Mungu, mukhlisina lahu din, hali ya kuwa mnamtakasia Mwenyezi Mungu dini, msimuombe yeye na vitu vinginevyo. Iwe hivyo, Mwenyezi Mungu Subhana anasema waduuhu mukhlisina lahu din, ay waabuduhu mukhlisina lahu alibada wattaa, ibada zenu mtakasieni Allah. Leo tulikuwa kule nyumbani tuna darsa la akina mama. Masha Allah, alhamdulillah, tuna darsa kubwa kule kwetu kwa rala la akina mama, Jumamosi na Jumapili, akina mama kama 150 200 wanaweza wakafika, wanakuja katika lile darsa. Tulikuwa katika tafsiri ya sura gani? Suratul Anbiya. Anawazungumza Mwenyezi Mungu mitume mbalimbali, akafika mpaka kwa Yunus, namna alivyoondoka hali ya kuwa ameghadhibika. Mwenyezi Mungu akasema alidhani kwamba hatutaweza kumchukulia hatua, ushafahamu? Lakini Mwenyezi Mungu Subhana akamchukulia hatua Yunus, akamtia katika tumbo la chewa, fi dhulumatin, akawa yumo katika viza vitatu. Lakini Mwenyezi Mungu akatwambia hawa watu walikuwa yaduunana, wanatuomba. Kwanza alisema yusariuna fil khairat. Hili neno yusariuna fil khairat, watu hawa sababu ya kuwa wakinyanyua midomo wakawa wanasikilizwa na Allah, kwa sababu watu wenyewe yusariuna fil khairat, walikuwa wanakwenda mbio katika mambo ya taa. Hiyo sababu ya kwanza Wayaduunana, alafu walikuwa wanatuabudu sisi raghaban wa rahaba, walikuwa wanatuabudu katika hizo ncha mbili. Ya kwanza wanajipendekeza, sawa. Fa idha faraghta fansab, ukimaliza swala zako kaa uzungumze na Mola wako. Wa ila rabbika ile farghab, fanya mambo ya kujipendekeza. Unataka upendwe bila ya kujipendekeza? Kila siku ukirudi hata njugu upeleke nyumbani, wewe utafikiri mama watoto watahangaika kutia hina.
Wewe unafikiri ana kazi? Lakini hebu peleka muhindi kidogo, ushachomwa, mke wangu zawadi yako. Kesho ukirudi umepita huku njugu, mke wangu umepeleka zawadi. Kesho kutwa umepita panapouzwa pweza, Mungu kakujalia 2000, umenunua mkia wa pweza, mke wangu zawadi. Umuone mtoto naye atakavyokuwa anahangaika huko. Kanga utaikuta ishatandikwa kabisa machinjioni. Unafanya maskhara. Umefahamu eh? Kwa hivyo anasema Mwenyezi Mungu, hawa watu tulikuwa tunawakubalia dua zao. Kwa nini? Yaduunana, walikuwa wanatuabudu au wanatuomba. Njia ya kwanza wanataka nini? Raha ile yaduunana raghaban, kwa ajili ya kutengeneza kujikurubisha kwa Allah subhanahu, kujipendekeza. Warahaban, na upande wa pili walikuwa wanafanya hivyo kwa kuogopa adhabu za Allah, waliona kwamba hawaziwezi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio anasema hawa walikuwa yusariuna fil khairat, walikuwa wanakwenda mbio katika kufanya mambo ya twaa na mambo ya kheri. Sisi leo tuna uharaka wa kuomba, lakini unamuomba mtu ambaye hata ujipendekezi kwake, nani atakupa? Umefahamu eh? Kwanza ujipendekeze. Ndio hapa Mungu anasema waduuhu, muabuduni Allah, mukhlisina lahu dina, hali ya kumtakasia Allah dini. Jipendekeze kwake, jitakase kwake, kuwa mkweli kwake. Fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab, kwa Mola wako jiraghibishe akupende. Tunakwenda eh? Qala Ibnu Kathir, Ibnu Kathiri anasema ai amarakum, Mwenyezi Mungu amekuamrisheni bil istiqama, muwe na msimamo fi ibadatihi, katika ibada zake Allah. Na msimamo ni vipi? Wa hiya mutabaatul mursalina, watu wote wanatakiwa wakanyage walimokanyaga mitume, wafanye walioyafanya mitume, waseme walioyasema mitume. Almuayyadina, mitume waliosapotiwa bilmuujizati, kwa kupewa miujiza mbalimbali. Walikhlasu lillahi fil ibada, na anaamrisha Allah watu wawe na ikhlasi katika ibada. Fa inna Allaha ta'ala, kwani Mwenyezi Mungu mtukufu, la yataqabbalu al-amala, hakubali ibada yoyote ile, hata yajmaa hadhaini rukunaini, mpaka ikusanye hizi nguzo mbili. Sawa, ikusanye hizi nguzo mbili ndiyo Mwenyezi Mungu anaikubali. An yakuna sawaban muwafiqan lisharia, kwanza ile ibada yenyewe ifanywe ndivyo, alafu iwe inakwenda sambamba na sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibada hiyo ndiyo Mungu ataikubali. Ndiyo Mtume akayatafsiri maneno haya, mtu yoyote yule atakayefanya jambo lolote lile, laisa fihi amruna fahuwa radun, jambo hilo Mungu hatilitambua na kulikubali. Sawa, sahihi. Wa an yakuna khalisan mina shirki, na hilo jambo liwe limetakasika na ushirikina. Kama badaakum, eleweni, msije mkajisahau katika dunia. Allah anasema kama badaakum, kama vile Mungu alivyowaumba hamkuwepo nyinyi, tauduna, mtarudi kule kule mlikotoka.